Ibona, mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Paula na FAHYMA. Paula na FAHYMA bwana waliweza kualikwa kwenye maandalizi ya party ya NANDY siku ya Valentine pale Warehouse, ambako Paula na FAHYMA walikwenda wote, walihudhuria wote. Sasa watu bwana, kama kawaida yao kwamba nani ambaye alipendeza kati ya Paula na FAHYMA. Sasa by the way, pia kwenye hiyo party kulikuwa na vitimbwili vya hapa na pale kati ya FAHYMA na Paula, ambako kuna baadhi ya vipande vya videos kwamba Paula alikuwa amesimama kwa pembeni kidogo, alafu FAHYMA alikuwa amekaa kwa pembeni yake. Sasa FAHYMA akawa anamwangalia Paula kwa jicho fulani hivi kali, kwa jicho fulani hivi la sikutaki mbwa wewe, unajua zile. Sasa hapa watu kwanza ukiachilia mbali na hiyo story, sasa wamekuja kuongelea kwanza kuhusu mavazi kwamba nani alipendeza. Huyu hapa anasema tuacheni masihara, FAHYMA hazeki woi, alipendeza sana. Kwa sababu kwamba FAHYMA asingeweka zile roras nyuma angefunika swa, ila Paula hajakosea kuanzia juu mpaka chini. Hata isingekuwa part hiyo, ingekuwa duke part nyingine, still Paula angefit in. Anasema kwamba so Paula akajua kuvaa vizuri na hajapania. Yakasema pia kwamba makungwi sasa haya, wewe ungevaaje? Yakasema kwamba nimecheka kweli kweli. Anasema ila maelezo yangu yanajitosheleza baby. Kwa sababu kwamba alipendeza sana na rorasi zake na aliamua awe wa tofauti. FAHYMA kiboko. FAHYMA ni mzuri bwana, akaweka emoji za moto. Mimi ni team Paula, lakini FAHYMA alibaruza. Paula ni issue nyingine, nguo imekaa mahali pake imetulia, hana mambo mengi. Nguo ya FAHYMA ya kitajiri sana hadi rangi. Huyu akaja akasema kweli kabisa, ingekuwa video ndio wangeelewa hiyo yake aliweza ise. Jamani, mna mkosea sana Paula. Mke mwenzio, mke mwenzie wa wapi? Kwa sasa kila mtu ana bwana wake. Hebu acheni jamani kumchafua binti wa watu. FAHYMA alipendeza, FAHYMA akajua kupendeza, FAHYMA alinoga sana, FAHYMA alipendeza sana, FAHYMA moto, FAHYMA umependeza sana, FAHYMA ulibaruza, FAHYMA ulipendeza sana, simple but sure. Anasema mambo mambo lelelelele. Nampenda Paula ila FAHYMA alinoga. Hawa wote huwa siwakubali, ila kwa ukweli FAHYMA aliwaka, FAHYMA alipendeza, ila kwa hapa FAHYMA ise, Paula alipendeza mno, yani mno. Huyo mwingine tuachie majaji. Sijawahi kucomment ila hapa FAHYMA alinoga, Paula alipendeza, Paula alimoto, da Paula alipendeza, Paula aliwaka, Paula mwingine, Paula akapendeza, Paula mzuri, Paula ni shida, Paula looks very classy and mature. FAHYMA alipendeza, Paula alipendeza, Paula huyu akasema Paula, sema Paula, huyu mwingine akasema Paula, akasema kwamba Paula ni mrembo, kapendeza sana, hana mpinzani. Paula wa moto, Paula alipendeza, Paula alipendeza, Paula mwingine Paula, Paula hapa, Paula alipendeza sana. Nampenda huyu binti, hana makuu, labda umchokoze wewe. Yakasema pia kwamba alipendeza kweli, Paula alipendeza, Paula alipendeza, Paula, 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 mwingine Paula, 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 Paula Boto. Paula alinoga sana. FAHYMA huko kichwani kulimharibia. Paula alipendeza, Paula aliwaka. Watu wanafiki sana nyie, kaa eti bado wanamficha kwamba eti bado wanamsifia FAHYMA na hilo gauni lake kama ana ekaristi. Kwa sababu kwamba FAHYMA ni mzuri kuliko Paula. Age ya Paula miaka 22, kashakuwa lishangazi, ila FAHYMA bado wa moto. Alafu Paula ana matege, miguu imepinda, ila FAHYMA miguu yake haina matege. FAHYMA ana rangi ya mtume, Paula ana rangi ya matairi ya gari. Paula ni mchepuko wa wanume za watu, yani kwamba yani kitoto kidangaji, ila Fahyma ni binti anayejiheshimu. Paula wazazi wake mastaa, ila Fahyma ustaa ame utafuta mwenyewe. Paula akakataa shule, ila Fahyma akasoma na ajira amepata. Paula hana nidhamu, alikuwa anamjibu mama yake hovyo kwenye reality show, ila Fahyma ana nidhamu. Paula ni pisi mbovu sana. Anasema kwamba kiufupi ni wa kawaida mno. Fahyma ni mzuri, acheni kumpa huyo Paula kichwa. Hata Sonia wa Mona Lisa ni anamzidi mbali tu. Akasema kwamba bila kutoka na Rayvanny nani angemjua huyo Fahyma bila kuchagua kwamba bila kuchagua dada na mama yake nani angemjua? Peleka kopo huko mjinga wewe. Anasema kwamba naona umetumwa Paula, mmemjua baada ya kutoka na Rayvanny. Anasema kwamba kitoto kidogo kinaenda kwa waume za watu, wewe uogopi? Yakasa pia kwamba Paula kwa sababu kwamba ila Fahyma wangu hongera sana ise, umeshinda, uko vizuri. Kwamba uko vizuri. Sasa kwamba baby nimezunguka fasi yote, wewe ndo umependeza, hongera sana. Unajua tena, we love you so much. Usifananishwe na kila mtu, tajiri wangu, wewe ni kiboko. Fahyma alipendeza, Fahyma kiboko, Fahyma aliwaka zaidi, Fahyma ni wa moto. Wote walipendeza. Sasa pia kwamba mishono ya kuficha vitambi mpakato. Sasa kwamba huyu noma kweli. Akasema kwamba Fahyma alipendeza, Fahyma aliwaka, Fahyma, Fahyma, Fahyma. Huyu akasema pia kwamba mwanamke mke mwenzie, mnajua maana ya mke mwenzie kweli au bora mnaropoka tu kuweka uadui.